Hapa.
Nilikuwa nani?
Njoo hapa.
Unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Nilikuwa naenda kuangalia wanyama hapo.
Huko mbugani bako ndio wanyama.
Ndio mimi nashangaa hapo.
Ovi kausha.
Sasa bana wewe.
Ah, tula, tula mfeto, tula.
Mtula fetu.
Baridi.
Afu unatembea tembea bila sababu za msingi. Huku mwisho kutembea saa 2 asubuhi.
Sawa.
Sawa, babu, unanikunjia sura.
Mtatembea. Anko.
Unanikunjia anko vipi? Kwa hiyo dogo anaponikunjia sura unachukulia poa, au sio? Usikule baridi babu.
I say yes.
Ah, kausha. Ah, vipi?
Yala nini mkono umevimba. Baba utamuumiza.
Usinikunjie sura basi.
Hi?
Kavu.
Mama. Chali. Wewe huyu wako wewe.
Oya mwanangu, shika simu. Odogo vipi?
Ako huyu. Hii mtoto huyu. Yes. Ako. Come on, ako. Yes. Melisi mtoto huyu. Melisi.
Anko, wewe ulisema unajua karate.
Eh? Ah, bwana we. Ila mimi yangu kareti zipo. Sema mara nyingi nguvu zangu zinakuja usiku nikinywa chai na sambusa, ndio inakuja karate. Wameondoka lakini twende yako, simu imerudi yako boy. Yes, twende. Tumechapa watu wawili. Fast fast. Yes.
Oa janja. Oa. Sema nini mdogo wangu? Ndangushe kwa mzee Ndolema hapo kanifanyie nini? Mazingira la biskuti one time moja au vipi?
Sawa.
Mimi najua nyewe wadogo zetu hamwezi nini kutupinga, si ndo mabaraza zenu hapa mtaani au vipi? Chap kiele tu hapo mdogo wangu nakuelewa, dakika moja tu hapo au vipi? Sema janja nini? Sungeruka tu hapo fast, ungeacha baskeli mamoja ukirudi ile fresh au vipi?
Niambie baskeli yangu.
Poa, haina noma mdogo wangu. Ujue nini mwanangu Stone? Ila asubuhi tunakutana pa Uswahilini. Nilikuwa nimechaka nikiwa fumkuni sina hata mia mwanangu. Sema nimepita Uswahilini pale. Nimekutana na dogo mmoja mshamba mshamba mwanangu, nimemparua afu mazingira yote ile la posta hata la kula. Kula vipi? Cheki mziki huo.
Baskeli imeibiwa.
Wa Stone, wewe kila kitu unajifanya unajua bwana.
Babu, isi ya dogo soja.
Dogo soja ndo nani? Sasa mimi ndio baskeli nimemchukulia dogo, lakini wewe hizo habari zako za dogo soja mimi sielewi.
Mwanangu, udogo mjuu vizuri eh.
Wa Stone, acha kuzingua basi na wewe mwanangu.
Sikiliza mwanangu, ali mimi simo kwenye kesi yako.
Mimi ndio maana kukataaga kwenye madili yangu sababu wewe unanidharau uoga.
Naamini umjui vizuri dodogo. Baridi! Yaani mwanangu baridi.